Na wewe mwanadamu, mfanyie Tiro maombolezo, umwambie Tiro, ewe ukaaye penye maingilio ya bahari, uliye mchuuzi wa watu, kabila nyingi mpaka visiwa vingi. Bwana Mungu asema hivi, wewe Tiro umesema mimi ni ukamilifu wa uzuri. Mipaka yako i kati ya moyo wa bahari. Wajenzi wako wameukamilisha uzuri wako. Mbao zako zote wamezifanya kwa misonobari itokayo Seniri. Wametwaa mierezi ya Lebanon ili kukufanyia mlingoti. Kwa miaroni ya Bashan wamefanya makasia yako, na staha zako wamezifanya kwa pembe iliyotiwa kazi ya jumu katika mti wa mihungu itokayo Kitimu. Danga lako lilikuwa la kitani safi itokayo Misri, iliyotiwa tarasa ili iwe bendera kwako, na chandarua chako kilikuwa cha rangi ya samawi na urujuani toka visiwa. Wakaao Sidoni na Arvadi ndio waliofutwa makasia yako. Wana wako wenye akili, ee Tiro, walikuwa ndani yako, ndio waliokuwa rubani zako. Wazee wa Gebali na wenye akili wake walikuwa ndani yako, wenye kutia karavati. Merikebu zote za bahari na mabaharia wao walikuwa ndani yako ili kubadiliana biashara yako. Watu wa Uajemi na Ludi na Putu walikuwa katika jeshi lako. Watu wako wa vita walitungika ngao na jabeo ndani yako, wakadhihirisha uzuri wako. Watu wa Arvadi pamoja na jeshi lako walikuwa juu ya kuta zako pande zote, na Wagamadi walikuwa ndani ya minara yako. Walitungika ngao zao juu ya kuta zako pande zote, wakaukamilisha uzuri wako. Tarshishi alikuwa mfanyabiashara kwako kwa sababu ya wingi wa utajiri wa kila aina, kwa fedha na chuma na bati na risasi. Walifanya biashara wapate vitu vyako vilivyouzwa. Tarshishi, Uyunani na Tubali na Meshaki ndio walikuwa wachuuzi wako. Walitoa wanadamu na vyombo vya shaba kwa biashara yako. Watu wa nyumba ya Togarma walifanya biashara kwa farasi, naam farasi za vita na nyumbu, wapate vitu vyako vilivyouzwa. Wadedani walikuwa wachuuzi wako, visiwa vingi vilikuwa soko la mkono wako. Walikuletea pembe na mpingo ili kuvibadili. Shamu alikuwa mfanyabiashara kwako kwa sababu ya wingi wa kazi za mkono wako. Walifanya biashara kwa zumaridi na urujuani na kazi ya tarasha na kitani safi na marijani na akiki, wapate vitu vyako Vilivyouzwa. Yuda na nchi ya Israeli walikuwa wachuuzi wako, walitoa badala ya bidhaa yako ngano ya miriti na mtama wa asali na mafuta na seli. Demasi alikuwa mfanyabiashara kwako kwa habari ya wingi wa kazi za mkono wako, kwa ajili ya wingi wa aina zote za utajiri akaleta divai ya Heliboni na sufu nyeupe. Wedani na Yavani walifanya biashara toka Usali kwa vitu vyako, chuma kilichofuliwa na madarasini na machai vilikuwa katika bidhaa yako. 20. Dedani alikuwa mchuuzi kwako kwa nguo za thamani za kutandikia farasi. Arabuni na wakuu wote wa Kedari ndio walikuwa wafanyabiashara wa mkono wako. Kwa wana kondoo na kondoo waume na mbuzi, kwa hao walifanya biashara nawe. Wachuuzi wa Sheba na Raama ndio walikuwa wachuuzi wako badala ya vitu vyako. Walitoa manukato yaliyo mazuri na kila aina ya vito vya thamani na dhahabu. Haran na Kane na Adini, wachuuzi wa Sheba na Ashuru na Kilimadi walikuwa wachuuzi wako. Hao ndio waliokuwa wachuuzi wako kwa vitu vya tunu, kwa vitumba vya nguo za samawi na kazi ya darasa na masanduku ya mavazi ya thamani yaliyofungwa kwa kamba na kufanyishwa kwa mti wa mierezi katika bidhaa yako. Merikebu za Tarshishi zilikuwa misafara yako kwa bidhaa yako, nawe ulijazwa sana, ukawa mtukufu sana katika moyo wa bahari. Wavuta makasia wako walikuleta katika maji makuu. Upepo wa mashariki umekufunza moyoni mwa bahari. Mali zako na bidhaa yako na utajiri wako, wanamaji wako na rubani zako na wenye kutia karabati wako na wafanyabiashara wako na watu wako wa vita wote walio ndani yako, pamoja na jeshi lako lote lililo ndani yako, wataanguka katika moyo wa bahari katika siku ya kuangamia kwako. Kwa sauti ya vilio vya rubani zako viunga vyako vitatetema, na wote wavutao kasia, wana maji na rubani zote za bahari watashuka katika merikebu zao na kusimama katika nchi kavu, nao watasikizisha watu sauti zao juu yako, nao watalia kwa uchungu na kutupa mavumbi juu ya vichwa vyao na kukaakaa katika majivu. Nao watajifanya kuwa na upaa kwa ajili yako na kujifunga nguo za magunia viunoni, nao watakulilia kwa uchungu na wa roho, kwa maombolezo ya uchungu. Na katika kulia kwao watakufanyia maombolezo na kukuombolezea wakisema, ni nani aliye kama Tiro, kama yeye aliyenyamazishwa kati ya bahari? Bidhaa zako zilipotoka katika bahari, Uliwajaza watu wa kabila nyingi, uliwatajirisha wafalme wa dunia kwa wingi wa mali zako na kwa utajiri wako. Wakati ulipovunjwa na bahari katika vilindi vya maji, bidhaa zako na jeshi lako lote walianguka kati yako. Wote wakaao katika visiwa vile watakustaajabia, na wafalme wao wameogopa sana, wamefadhaika nyuso zao. Wafanyabiashara kati ya kabila za watu wakusomea, umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena milele. Bwana abarikie andiko.
Amen.
Hapo tunaongelea juu ya mji wa Tiro, mji ambao uko na kila kitu. Sasa nataka utoe kutoka kwa mji wa Tiro, uangalie wewe na uangalie mahali uko na mahali unakaa. Ni nani Tiro katika maisha yako? Ni nani amekuwa wa kujisifia? Maana hapa Mwenyezi Mungu ananena katika kinywa cha Ezekiel, anasema ya kwamba au wenye unajisifia ama vile vitu unajisifia hizi utasikoma kusiona kwa sababu hutaonekana milele. Hivyo ndiyo anamalizia akisema katika fungu la 36. Sasa mimi sielewi ni nani amekuwa kipingamizi katika maisha yako. Ni kitu gani kimekuwa ni kisingiti, hakitaki kutii wala kufuata vile unahitaji? Kwa sababu huu mji wa Tiro ulikataa kufuata Mwenyezi Mungu, ukajisifia kwa sababu kwa kibiashara walikuwa juu sana. Tumesoma hapo vitu vya rangi nzuri, vitu vya kupendeza, kama ni fedha huo mji uko nao, lakini huo mji kuna kitu hauna, na hiyo kitu ndicho cha thamana sana, ambayo ni Mungu. Ulijisifia kwa mali, lakini haukukuwa na Mungu ndani yake. Sasa hapa tunapata ya kwamba huo mji utaangamizwa. Na hapa leo hii unaweza kuwa na waganga na wachawi ambao wanajua kufanya uganga, ambao wamekangwa usiku kucha, wamekangwa mchana kutwa, wamekangwa wiki mzima, siku 7 wanakangwa, wanajisifia, wanasema ya kwamba sisi ni tosha. Lakini hapa nasikia Mwenyezi Mungu ananena kupitia kwa hiyo kinywa cha nabii ya kwamba hawa hawataonekana milele, hakuna siku watasimama wala kukaribia Mwenyezi Mungu anapoenda kusimama kupigana. Kwa sababu mimi huwa nasema unaweza kangwa miaka kucha, lakini Mwenyezi Mungu akisimama kuondoa, anaondoa kwa sekendi moja, kwa sekunde moja tu. Hizo roho za madawa, hizo roho za vifungo, hizo roho za kiuchawi, kiusirikina zinatoka kwa dakika moja. Sasa mimi sijui ni nani amekukanga huyu, sijui ni nani ameroga huyo ambaye anajisifia, ambaye anajua kuroga sana, ambaye anajisifia mimi kwa kuachilia, mimi ninaelewa. Sijui, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu ananinenea katika hiyo kitabu ya kwamba huyo hatawahi onekana milele. Siku ya leo ndio mwisho wake. Siku ya leo ndio mwisho wa kuonana na yule ambaye anafanya yasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yananiambia ya kwamba huyu Ezekiel alikuwa akiongea na hao watu, anawaambia, lakini hawakusikia. That's why maandiko inasema ya kwamba the word of the Lord came again into me saying, yaani hilo neno la Mwenyezi Mungu tena likamujia. Kwa hivyo alikuwa analetewa akiwaambia, lakini hawa watu hawakuwa wanatii. Hawa watu hawataki kunyenyekea. Hawa hawataki Kutii sheria za Mungu. Hapa tunasema ya kwamba tukuje mapema, tusemesane, tuhubiriane, tuhudumiane, lakini wapi atakayesikia hata mmoja? Hakuna. Tunazidi kuvaa miili ya utu wa kale, tunazidi kuvaa miili ya wale ambao tuliitanishwa nao. Tunastahili tuamke mapema vile tunaamka tukienda kwa makazi zetu, ili tukuje kwa ajili ya kuomba. Sijawahi pata hata mtu mmoja amenipigia simu anasema, "Pastor, ndio huyu mimi saa 11 ama saa 12 ameingia kanisani anataka maombi." Hakuna. Hata kanisa sote, si sisi peke yetu, hakuna yule anaamka mapema. Ni kwa nini? Kwa sababu tumejisifia kwa mali zetu, tumejipenda kuliko kumpenda na kumbeba Mungu. Mungu ananena katika hii kitabu ya kwamba tumutii, tumfuatie, lakini hatutaki. Ndivyo wanasema wataomboleza, watavaa magunia wakilia, lakini hawatasikika. Vilio vyao vitakuwa kama ni bure, lakini watakuwa wanasema ni nani kama fulani, nani atatokelezea akuwe kama fulani. Sasa mwenzangu, naomba utazame ni dhambi gani ambayo inakuhangaisha, ni nini ambayo imesababisha, yani imekuwa kama huu mji wa Tiro, haitaki kutii. Unaombewa Jumapili hadi Jumapili, siku hadi kwa siku, lakini ubadilishwi, unakuwa ni yule na ni yule. Hapa nataka ujue ya kwamba hiyo kitu ambayo inakutatiza ikuwe ni roho ya umaskini imekaa kwa miaka, ambayo imekuwa kama mji wa Tiro. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba leo ndio mwisho wa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi, hata sio leo, nataka ujue ni sasa hivi hilo jambo linaenda kukua mwisho wake. Hilo jambo ambalo limekuwa kisingiti, hilo jambo ambalo limekuwa alisongi, limekuwa mawe. Lakini maandiko inaniambia ya kwamba Kristo ndilo jiwe la pembeni, jiwe la kuchukua, mwamba imara. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwamba ambao hautingiki ndio anaenda kushuka ni kwa ajili ya kuondoa hizo visingiti, ndio anaenda kushuka ni kwa ajili ya kuondoa hizo roho chafu za mofu ibilisi, hizo roho za baharini. Kwa sababu hapa nasikia hao wafanyabiashara walikuwa na chisifu, walikuwa wanasema wao ndio wanajua moyo wa bahari. Ndivyo hata wale wanakanga wanaendanga mpaka baharini, wanajua wao ndio tosa, wanaweka vipembe, wana point, wanachinja vikondoo, wanawawekea mafuta, wanasema sasa huyu kwisha, huu ndio mwisho wa hao. Kwa hivyo ninapenda sana tukienda kuomba, nilikata tukose kuimba ili tujue kila ambacho tunaenda kutoa. Ile roho tunaenda kupambana nayo ni roho ya baharini, wanaojisifu ya kwamba wao ndio tosa na wanaojiinua ya kwamba wamemaliza. Leo ikuwe ndio mwisho wao. Sasa unapoenda kuomba, jitafakari vizuri, using'ang'ane kuomba kwa sababu unajua kupasa sauti. Utafakari vizuri, uelewe kile ambacho unatamka, kwa sababu waganga ni wajeuri, waganga ni wakatili, wanaweza kukubadilisha wewe ukuwe ndio chombo cha kupepa hiyo mizimu. Wanaweza keuza ukuwe wewe ndio chombo cha kuwapepea hiyo uchawi. Sasa unapata ya kwamba unapoenda kuomba unakosana ndimi, kwa sababu uelewi ni nini ambayo kinaendelea. Ni kwa sababu uganga umekulemea. Kwa hivyo unapoomba, chukua muda wako vizuri, uelewe ni nini ambayo unaomba. Unapoomba ni kitu gani kimekuwa kigumu ambao unatamani sana kiweze kuondolewa, lakini hakiondoki. Na ni kwa nini hakiondoki? Kuna binti mmoja alikuwa anapenda sana kwenda kwa maombi.
Lakini kila wakati alipokuwa akienda kuonana na mchungaji hawapatani, akawa ako na shauku, akawa na chidarau. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uchawi uliofanywa juu ya maisha yake. Na uchawi unapofanywa juu ya maisha ya mtu, ndivyo huwa kupatana na mtu wa Mungu inakuwa ni shida. Na huyo mtu kwa sababu hajielewi, ndiye anaachanga wokovu haraka. Nasema yamkini mimi sitambuliki na mimi sijielewi. Kwa hivyo nataka utafakari hiyo, kwa sababu tunaenda kuimba, tuingie kwa maombi, tufungulize watu waweze kuingia, wale ambao wamekandamizwa na roho za fitina, wamefitinishwa, wale ambao wako kwa hizo tufikanisa hutu tufioski tuwili tumeshikamana pamoja. Roho wa Mungu awalipue mahali hapo. Wale ambao wamekandamizwa na wasee wao, leo ukanyagi kanisani, lazima ukae hapa, huyo mzee akuwe sawa na Mungu, amemfunga nyororo zake na amwambie sasa unaweza nena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ya leo ndio siku shetani anapenda kutembea sana. Kwa nini? Kwa sababu siku ya leo watu wengi wanaomba kiroho, wanaomba kiimani, wakiwa na imani ya kwamba Mungu anaweza. Na shetani naye anasema kwa sababu leo wachungaji wataenda kulitoa pale kanisani, litaingia ndani ya huyu mtu. So unapata pepo linaingia hata ndani ya mtoto. Mtoto hataki kutoka kwa jirani akuje muende kanisani. Pepo linaingia hata kwa mzazi, hataki kukuruhusu uende kuomba. Kwa hivyo tukienda kuomba, ninaomba uombe sana, kwa sababu ile roho tunakabiliana nao ni ngumu, na yule ambaye ataitoa ni Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu alipotutuma mahali hapa alikuwa na makusudi ya kwamba kuna roho ambazo ataokoa, kuna roho ambazo atakomboa. Kwa hivyo tukienda kuomba, Mwenyezi Mungu alipokuleta hapa alikuwa na makusudi, na alijua kupitia kwako kuna roho mingi utaokoa, kupitia kwako kuna wagonjwa wengi wanaweza pona, kupitia kwako kuna vipofu wataona. So naomba ufikirie vile unaomba. Je, huo unaombea hao hizo roho? Huo unaomba ukifungua? Wanaweza weka hata vile vitu wanaitanga miwa. Kuna yule mtu ambaye anachua kuroka na miwa. So akiroka na miwa mnakuwa katika ile hali ya mapishano. Kuna wale huwa wanachua kuweka vimadawa. Sasa ile ameweka hicho kimadawa na anashikanisha midomo, anajua ya kwamba sasa amekuweza, utafarakana ukose kutoa. Kuna yule ambaye huwa anaweka kijiti, anajua hii kijiti sasa nimemaliza. Ukumbuke yule huwa anapeanga mtu kama huyo pumzi ni Mungu, na ndio tunaenda kuomba sasa. Tuone hizi vimiwa, hizi vimichiti, hizi vimadawa vya kufarakanisha watu, hizi roho za confusion za kuchanganyikiwa, ama hizo vimaombi. Najua kuna vitu ambao mimi huwa naita vimaombi kwa sababu mtu anakosa kuomba atoe mapepo, anaomba aking'ang'ana na mchungaji. Hiyo naitanga vimaombi. Mtu anakosa kuomba aondoe umaskini, anang'ang'ana na nabii, lazima nifunge huyu. Hivyo ndio vimaombi. Lakini maombi ni yale mtu anaomba na anaombea watu, anaombea manabii, anaombea wainjilisti, anaombea walimu, anaombea mitume. Hiyo ndio maombi. Na si anaomba kwa ubaya, anaomba kwa uzuri. Mungu kumbuka kanisa fulani la Katoliki, Mungu kumbuka kanisa fulani la ACK, Mungu kumbuka Mombasa, Mungu kumbuka Githurai. Tembea pale, onyesha utukufu wako, watu wakujue ya kwamba unaweza. Hiyo ndio maombi. Lakini kuna vimaombi. Hey, Mungu naachilia fulani. Mahali yako hapo kanisani anyamaze, asijaribu kuomba, shetani ashinde. Hizo ni vimaombi. Mimi naitanga hizo ni vimaombi, kwa Kwa sababu hivyo vimaombi, anapoomba hivyo, nami naita Papa aliye juu na anamnyamazisha kimya. Na Papa aliye juu ameniambia ni leo ndiye anaenda kunyamazisha hizo dini, ni leo ndiye anaenda kunyamazisha hizo viosi, ni leo ndiye anaenda kunyamazisha hao waganga ambao wanaroga, ni leo ndiye anaenda kunyamazisha hao wachawi ambao wanaroga. Kwa hivyo wameroga kwa miaka mingi, wamejisifu wao ndio wako na vita, vitu vya vita, wao ndio wako na madawa za kuua, wao ndio tosha, wanatembeza watu kwa makaburi, wanatembeza watu kwa waliokufa, wanatembeza, wanakukumbusha vitu vilivyoisha. Mwenyezi Mungu anasema ni leo ndiye anaenda kuweka end of it. Leo ndiye anaenda kuweka huo mwisho. Na anapoenda kuweka mwisho, je, uko tayari aweke huo mwisho? Hivyo ndio mimi nauliza, uko tayari aweke mwisho? Na kama uko tayari, ni nini imekuweka chini? Basi usisimame, tuanze tutoe hizo mapepo. Oh, ya mulika oro wa Baba, oh, ya mulika oro wa Yesu, oh, ya mulika oro wa Bwana, oh, ya mulika kwa waganga, oh, ya mulika kwa wachawi, oh, ya mulika oro wa Baba, oh, ya mulika oro wa Baba, oh, ya mulika kwa Haijalishi wamefunga ni kwa maovu Jehova. Nasimama nikiachilia moto wa vita Baba. Nasimama nikiachilia roho wa vita Mfalme. Shuka Mungu wa Ibrahimu Baba yangu. Andesha kila mahali, kila kona Baba. Angalia kila upande Jehova Jire. Haijalishi ni wapi wamevamia. Maana kama sio wewe Jehova, leo hii singekuwa kwa haya madhabahu. Maana sio mkono wako Baba, singekuwa mahali hapa Jehova. Shuka mfalme Baba yangu, shuka Mungu wa Elija Baba yangu. Tazama kila kuta ya hili kanisa, tazama kila pembe Rabi. Oh, Masia Bosekerebosaya, teteza kila anga zote za mwovu, teteza kila mbinu zote za kishetani katika jina la Yesu Kristo.
Kila ambacho kimesimama kuwa kizuizi cha kufanikiwa kwako Jehova Jireh, kile ambacho kimekuwa kizuizi Baba Yesu Mungu kuonekana Baba Jehova Jireh, niko na kitu Baba Yesu Mungu wako nami naomba ukaweze kuondoa Baba Jehova Jireh vita vyote ambavyo vinatembea ndani ya maisha yangu, roho za giza ambao zimesimama ndani ya maisha yangu Baba Jehova, zikiwa na lengo la kunihangaisha na kunitesa Baba, zikiwa na lengo la kunihangaisha na kuniangamiza Yesu Mungu Baba, nami nazikataa siku ya leo, ninaziondoa siku ya leo, ninazikemea siku ya leo, kila vita vyote Baba Jehova Jireh ambavyo vimeinuliwa ndani ya maisha yangu, ambavyo vimejenga mwamba katika maisha yangu, ambavyo vimejenga ukuta ndani ya maisha yangu Yesu Baba, nami naomba siku ya leo kuondoa, haitakuwa na nguvu, haitakuwa na uwezo, haitasimama Baba Jehova Jireh, bali Mungu ninaondoa huo ukuta uliojengwa ndani ya maisha yangu Yesu Mungu, ambao Baba Jehova Jireh imekuwa ni ngumu kuubomoa, imekuwa ni shida kuanguka Jehova Jireh.
Hizo roho za mahangaiko ambazo zimejisifu, umeniambia katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba leo ndio mwisho wako. Umesema leo ndio mwisho wako kwa ya mahangaiko. Umesema leo ndio mwisho wa kuona. Natangaza vita Baba, natangaza vita Jehova, natangaza vita Baba. Oh, Jehova.
Baba, siku ya leo, wakati wa leo, ninaomba katika jina lako Baba Jehova, ni uwezo wako na Roho wako Mtakatifu Baba ndiye anaenda kubomoa huo ukuta wa Jehova Jireh, jinsi umebomoa ukuta wa Yeriko Baba, nami nakuita siku ya leo, ninaomba ukaweze kubomoa Baba Jehova kila ukuta ambao umesimama mbele za maisha yangu Yesu Mungu, ninapojaribu kufanikiwa, huo ukuta unanizuia, ninapopata kazi Baba, huo ukuta unanizuia.
Katika jina la Yesu, haijalishi wanafungia wapi, haijalishi wamejiandalia wapi, Baba, natangaza vita
Roho ya kukosa kuelewana inasimama mbele yangu Jehova, na kwenye hiyo kazi Baba Yesu Mungu. Baba, siku ya leo ninaomba ukaweze kuondoa huo ukuta, ubomoe huo ukuta, ukaubomoe. Hautakuwa na nguvu, hautakuwa na uwezo, hautazidi kusimama ndani ya maisha yangu Yesu, bali Baba nakuita Jehova Jireh, simama mbele zangu sa Mungu, usiniache Jehova Jireh Baba Yesu mwana wa Mungu Jehova, nikomboe Jehova Jireh, nirudie Baba Yesu Mungu Baba, nipanguse machozi Baba, ondoa kila magonjwa ambayo imesimama Baba Jehova kunihangaisha Jehova Jireh, kunitetemesha ndani ya maisha yangu Yesu, ukaweze kuondoa Jehova Jireh vita vyote ambavyo imesimama ndani ya mwili wangu Jehova Jireh Baba, naomba ukaweze kuviondoa katika jina lako Yesu Mungu. Baba, simama mbele zangu, usiniache Jehova Jireh, usiniache Yesu Mungu Baba Jehova, kila ambacho pamefungwa kwenye huo mti Baba Jehova Jireh, Baba nami naomba ukaweze kukiondoa kila upande pale nilifungiwa katika huo mti Baba Yesu Mungu, Yesu na mwana wa Mungu, nami naomba ukaweze kuviondoa katika huo mti, uniondoe kile kilichofanyika Jehova ndani ya maisha yangu Yesu, ambao kimekuwa kikwazo, kimekuwa kizingiti, kimekuwa Baba Yesu Baba, hiyo ndio ukuta Baba Yesu, siwezi nikapata kitu katika maisha yangu Yesu Baba, nami naomba ukaweze kuondoa asubuhi ya leo Jehova Jireh, kaondoe sasa, kaondoe sasa, kaondoe sasa roho ya magonjwa, roho ya mauti Baba, ambayo inasimama katika maisha yangu, ndani ya familia yangu Yesu, nami naikataa katika jina la Yesu, hiyo iweze kushinda wenye kuandaa, wenye kusukuma, wenye kumwaga hayo madawa, wenye kufunga hizo baraka Baba, unaenda kuondoa Baba Yesu Mungu, hautaruhusu wazidi kupumua, hautaruhusu wazidi kuishi na kukula na kufurahi wakati wengine wanateseka Baba Jehova, bali Mungu nakuita asubuhi ya leo ukashuke Baba Jehova Jireh, hizo miungu zao ukaweze kutingiza, hizo miungu zao ukaweze kutingiza, hayo madawa yao ukaweze kuyamwaga, hayatazidi kuwa na uwezo wala nguvu katika Baba Jehova ndani ya maisha yangu Yesu Mungu. Baba, sasa ondoa Yesu, ondoa Baba, ondoa roho ya kusukumiwa vita, roho ya kusukumiwa giza ambayo inasimama inapakana mbele zangu Baba, nami naitoa naikataa katika jina la Yesu, na ikaweze kushindwa. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa ishara, ninakuita asubuhi ya leo, tenda kwa ishara yako Jehova, tenda kwa ishara yako Yesu, tenda kwa ishara yako Jehova Jireh, ukanijibu Baba, ukanijibu Jehova, ukanijibu Jehova, ukanitetee Jehova, ukaniongoze Rabi, unisimamie Jehova, unitendee Baba Yesu, usimame nami Jehova Jireh, usiniache Baba Yesu niishi kama yatima, bali Mungu shuka mbele zangu, uniongoze Jehova Jireh. Kila mmoja Baba Yesu ambaye ameweka mkono wake ndani ya maisha yangu Yesu, nami nateseka kwa ajili ya nguvu zake, kwa ajili ya nguvu zake, kwa ajili ya uwezo wake, kwa ajili ya madawa yake Baba, siku ya leo Baba, asubuhi ya leo ninaomba Baba Jehova umuondoe mbele zangu uhusiano wote wa kimadawa, wa nguvu
Kufungua mahali ambapo tumejifungia. Ndio sababu hayo maandiko yalikuja kwetu ya kwamba mahali hapo tumejifungia ni mahali ambapo ni mji ambao unaenda kuangamizwa. Tukapata ya kwamba ni watu wanaenda kuangamizwa, wale ambao wanajifanya ukijifunga. Tukapata ya kwamba ni vita ama ni njaa inaenda kukuondokea, ile inafanya ukijifunga. Ni fedha ambazo zinaenda kufunguliwa, zile zinafanya ukijifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukipata hayo maandiko ni kwa sababu kuna mahali tulikuwa tumejifungia, kuna mahali ambapo tulikuwa tunaangalia, lakini tumepata kwamba hiyo vitu tulikuwa tunaangalia ni vitu vinaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kinaenda kupakia ni neno la Mwenyezi Mungu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo 6. Sasa sidhani kama kuna mtu tena atakuwa anaangalia vile vitu ambao vinaenda kuisha. 6 verse 1 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Bwana abariki andiko.
Amen.
So tunapata ya kwamba kuna watu huwa wanafanya mema ili waweze kujulikana na watu wengine. Kuna watu ambao wanafanya jambo ili waweze kutazamwa vile wanalifanya. Lakini hapa anasema ya kwamba msifanye, kwa sababu hiyo hamtawahi pata thawabu, hamtawahi pata tunzo kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa kile kitu ambacho umefanya kikuwe ni kizuri machoni pako, umesaidia ndugu yako, umesaidia baba yako, umesaidia mama yako. Usikuje ukatazame hiyo kitu vile umesaidia ukachinua, maana hiyo kitu ambayo unachinulia hiyo haitakupea tuzo lolote mbinguni. Kwa hivyo kwa vitu ambao tunafanya, tufanye kwa moyo wote tukijua ya kwamba thawabu yetu iko pale mbinguni. Lakini fungu la pili yeye anasema aje? Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wajifanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Na hiyo ndio watu huwa wanalilia. Mimi natoa sadaka sana, lakini pasta mbona hajawahi nisimamisha akasema huyu ananisaidia sana. Mimi huwa natoa fungu la 10 zaidi, mbona pasta hajawahi nisimamisha aseme huyu ametoa vizuri? Lakini anasema wanafiki ama watu ambao ni Masadukayo na Mafarisayo huwa kazi yao wanafanya hivyo kwa masinagogi na njiani, na ndio unapata ya kwamba mtu anajiinua, mimi nimejenga ghorofa, hata juzi nilitoka kulipia mke wangu mali, hata juzi nilifanya hivi, lakini fulani hajaendelea. Kwa hivyo hao wanapofanya hivyo, fungu la 3 anasema ya kwamba amini nawaambieni, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mimi naangalianga sana, unapata ya kwamba mtu anapotamani kusaidia mwingine anahakikisha amechuliza ploti mzima. Ndio hii unga nimepepa napelekea fulani, ndio hii sukari nimepepa napelekea fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ploti najua fulani ndio saidia, ama majirani wanajua huyu ndio tosha, lakini nakwambia hiyo unafanya umeshapata thawabu yako tayari. Kwa hivyo hakuna utukufu wowote utapata pale mbinguni. Lakini kile unatoa haistahili hata mtoto wako ajui, hata mkewe, hata mumewe astahili kujua vile unafanya katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Vile unatoa kama ni sadaka, haistahili mke wako ajue ya kwamba unaenda kutoa sadaka fulani.
Haistahili mume wako ajue ya kwamba unaenda kutoa sadaka fulani, kwa sababu hiyo ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunajianika, hata tunapoangalia sasa hivi unapata ya kwamba mchungaji anakuambia pale kanisani hatuna viti, si unaweza tusimamia viti? Naambia mzee, najua hapa niko na 2,000, tupee pasta ngapi ndio tuweze kununua viti? Anasema hiyo tulisema hiyo si ya kuenda huko, hiyo ni ya kuwekanisa tusafiri nayo. Shetani ashindwe. Lakini wewe ungefanya kisiri, useme ya kwamba okay, vile pastor amesema hatuna kiti, nitanunua kiti niende nayo kanisani, ama wacha nimtumie aende anunue kiti. Pastor, nimekuwekea hapo 500, leta kiti kanisani. Ndivyo utabarikiwa, kwa sababu Baba yetu aliye mbinguni atakutunza. Na ndivyo utapata ya kwamba umefunguliza fedha ambao maybe ulipea mtu ama ulifanyia mtu kazi akakataa kukulipa, akakupigia asante, akakwambia asante kwa kunisaidia. Lakini sasa ile umetoa hivyo, anasema hapana, sikukuwa na maanisha umenisaidia, ndio hiyo nimekutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo umetoa kwa siri na hapo umejibiwa kwa wazi. Lakini kuna wale huwa akitoa mpaka jirani kwanza, akimaliza kwa mumewe, mume anaenda pale anauliza jirani, mke wangu alikuwa na 5,000 na hapa inastahili tununue kiti kanisani, tuende tununue. Jirani anamwambia, we unaposema uende kununua kiti kanisani, sisi kanisa letu tayari kuna viti, kuja pale kwa kanisa letu tuombee pale. Bwana Yesu asifiwe. Mke naye anaenda kwa jirani anamuuliza, tuko na 5,000 na tunastahili tununue viti 2-3 kanisani, unaona aje tutumie pasta hizi fedha? Na yule jirani anamwambia, na wewe kumbe ni mjinga namna hiyo, unaweza aje kutumia pasta fedha? Uone hizo pesa ukiongezea tunaweza fungua hapa karumu moja tuanze kuomba. Na mume wako amekuwa pasta kama huyo pasta mwenye anakupigia simu. Hao watu watapata baraka kwa Mungu kweli? Hawawezi. Kwa sababu kile wanafanya wamejianika na tayari wameshapata thawabu ya hapa duniani. Na ndio unapata magonjwa yanasona kwa nyumba, vita, utasa unatembea, roho za kuzimu zinasumbuka, ndoto chafu zinajaa kwa sababu ya kujitangaza na kujiweka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inastahili unafanya kisiri, hata yule jirani amekaa karibu nao asijue. Ndio unapata mwingine hata anasema, na huyu naye anatoanga sadaka yake kweli. Ni kwa sababu hajawahi mwambia kama anatoa, maana aliweka ni siri yake. Na hata mwingine anauliza, mbona fulani amenunua gari na hata kanisani sijawahi ona akitoa? Kumbe huyu fulani huwa yeye anajiipa, anaenda kwa mchungaji, anamwambia hii nimeleta bahasha ni fungu la 10, niombee, ni kwa sababu Sunday sitahudhuria na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Sunday nitakuwa kazini. Kwa hivyo nimeleta fungu la 10 tayari, mniombee, na mkienda kanisani mnikumbuke. Yeye unaona njia zake zinaendelea kupanuka. Na wewe ambao uko Monday to Monday kanisani unaendelea kuparara, unaendelea kuchuta, unaendelea kusononeka. Mimi ndio nafanya hivi, mbona sasa sijabarikiwa? Ni kwa sababu unapofanya jambo unataka ujulikane, unataka utukuzwe, unataka uambiwe fulani ndio tosha, fulani ndiye amefanya. Sasa ile unaambiwa hivyo, umeshapata thawabu yako ya hapa duniani, pale mbinguni jina lako halitakuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inastahili tunapotolea Mwenyezi Mungu, hata mkono wa kushoto tunaambiwa usijue. Kwa hivyo mkono ambao utatoa ni wa kulia na huu wa kushoto usijue. Wa kushoto umetoa, wa kulia usijue. Si mkono. Unajua kuna ile mwingine anaweza toa aseme, hey, mkono usiniangalie. Mkono hauna macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni mtu ambaye ako kando yako, ni mtoto wako. Kuna mwingine anaweza ambia mtoto, Grace, wewe kuja ndio uko mwerevu sana. Hapa tuko na 2,000. Tunastahili tutumie pasta 1,000.
Unaona tumtumie. Grace naye anamwambia mama, baba, unakumbuka mimi nilituma school fees huku nilipia hata report form peke yako huku ninunulia. Ya, mbona unapea pasta 1000? Mbona usikate 500 upee pasta na 500 uninunulie uniform, 500 uninunulie kiatu? Kwa hivyo mtoto amekushawishi na wewe unaona ndio kweli mtoto wangu amesekewa viatu hana, unaenda unanunua unapunguza. Next utaambia jirani, twende kanisani leo, nataka kwenda kutunza pasta, niko na 500 hapa. Na jirani naye anakuambia yote hiyo. Sisi kanisa letu hatutoangi hiyo, tunatoanga 100. Shetani ashindi. Sasa ile anasema kanisa letu tunatoanga 100, anakuuliza hiyo iko wapi? Twende hata saa hii, pastor anaona from heaven. Eh? Anaona kutoka mbinguni. Tukienda hapo saa hii utasikia vile ananguruma mpaka atakujua kwa majina. Wacha hapo. Shetani ashindi. Kwa hivyo anakupepa, anakupeleka kwa pasta wake.
Shinde.
Pasta wake anaongea Kikamba na we ni Mluhya. Pasta wake anaongea Kikisii na we ni Mjaluo. Pasta wake anaongea Kikalenjini na wewe ni Mkikuyu. Anampigia simu anamwambia ninaleta mtu anaitwa Grace kutoka mahali fulani, anashiriki kanisa la Neema The Holy Seed Church, anashiriki kanisa la Catholic mahali fulani, na mtumishi wake anaitwa fulani, ako na watoto 10, hata hao watoto wanaitwa hivi na hivi, ako na maanti zake, hata anti zake wanaitwa hivi. Tena hata anakuuliza, na yule anti wako yule mwenye anakutembeleanga anaitwanga aje? Anaitwa nini Sukuturi, hata laini yake ni kama imeshuka. Yule mpaka kuna anti yake anamtembeleanga anaitwanga Sukuturi. Sasa ndio huyu tunaelekea tunakuja. Sasa tukifika wewe muelezee mambo vizuri, hata anaweza kosa kutoa hiyo 500 na atoe zaidi. Unapofika pale unaambiwa wewe ndio Grace. Uko na anti yako anapenda sana kukutembelea masaa ya asubuhi. Ni ukweli vile umeona. Si nilikwambia huyu anaona kutoka juu. Shetani ashinde.
Shinde.
Hata ninaona huyu anti yako anakupangia kununua Sharon, aanze kukufanyia Sharon. Hata vitu tayari amenunua viko kwa nyumba. Huyu anataka kukutoa kwa ndoa, amenyang'anya bwana tayari. Anakutenganisha na anti ya ile baraka inatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umejua anti yako anaenda kukunyang'anya ndoa, ndio maana ameleta vitu vya Sharon.
Amen.
Na hiyo ni uongo. Unapotoka pale umenuna, anti yako akikuja anakwambia msichana wangu, usiniguse. Sasa anti anashindwa, kwani ninanuka? Anapojiangalia anaona ameoka asubuhi. Na tena anaenda kujaribu kukugusa sasa, ishindwe kwa jina la Yesu. Kwani ni nini nimefanya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda kwa yule mwingine basi anamwambia, mtoto wako ametiwa kisirani. Kuna mtu ambaye ni mnyang'anyi ndiye amemudanganya ya kwamba wewe unataka kumnyang'anya ndoa. Oho, kama ni hivyo basi wacha niende nichukue vitu vyako kutoka hapo. Anakuja na anapepa vitu kwa nyumba, unafilisika. Sasa saa ile umeshafilisika, 500 uliacha hapo kwa ambaye ni kipofu na ambaye alikushawishi, unakumbuka ya kwamba kuna nabii ambaye ilikuwa niende kutunza na 500 na 1000, mtoto akachukua 500 na mimi nikabaki na 500 na mnyang'anyi amechukua 500. Sasa umefilisika, umefika kwa ukuta, so unaendea mchungaji sasa ambaye anaona. Hata ni kuna siku nilikuwa nakuja, nilipofika njiani nikasikia kisungusungu hivi na nikaona wacha nirudi niende kwa nyumba. Hukuenda kwa maombi mahali. Hata Mungu ameniona. Sikuwahi enda. Haya, mimi naletewa mahali ulienda. Mbona uliingia mahali fulani hapa? Hapo na pasta amejua. Anacheka kwanza. Sijacheka ya kwamba nilienda. Mimi sijawahi. Nani aliona? Mimi hata sikuenda. Sijakuelewa vizuri hapo, sikushiki hapo. Unamaanisha aje? Ni kama alikuwa amenifunga ama hiyo ni kitambo. Shetani ashinde. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unaanza kukoroga mchungaji kwa sababu unaingiwa na ile roho ya kwamba maybe mchungaji akijua nilienda kanisani na nikatoa 500 na sikumletea, sasa ndiye anaenda kuniachilia. Hapana, aipisha hilo pepo.
Sema vile umeona hivyo, mimi nilishadanganywa na nikapelekwa kanisani, pesa nilikuwa nakuletea nikaenda nikatoa huko. Huyo mtu tayari ameshanitenganisha na anti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anti yangu naye amebeba vitu alikuwa ameninunulia ameenda. Sasa vile nimefika hapa, mimi nimekuja nikiwa nimedanganywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba mchungaji hapo uniombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili anti yangu nikienda kuongea naye akuwe na amani, ili anirejezee hizo vitu tuendeleze biashara nilikuwa nimeanza. Huyo mtu anaweza kusamewa, akukosa kusamewa kweli? Anasamewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasamewa na anawekwa kwa njia mzuri na mrekebisho. Anaambiwa usijaribu mkono wako wa kushoto kile unatoa, usijaribu kuambia majirani, usijaribu kuambia watoto, usijaribu kuambia mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unajua ya kwamba kumbe nilikuwa nimekosa. Kama nisingesema hii, nisingeanzia kwa mtoto ikuje nipeleke kwa rafiki, so inamaanisha ningepata baraka yangu. Kwa hivyo ninaomba Mwenyezi Mungu nisamee. Ninaporejeshewa hizi vitu vya salon, nitakutolea zaidi kuliko na vile nimepea wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata njia zako zimefunguka, umeshika njia mzuri, ndio watu wanaanza kuuliza, na huyu alikuwa mbaya, hata kanisani hakukuwa na tabia mzuri, imefanyikaje amesamewa na imefanyikaje amekaa hapa?
Amen.
Ni kwa sababu anaongea ukweli. Ukweli unamweka huru, na ndio tunapata ya kwamba kila ambacho unatoa mkono wako usijue. Mwingine unaenda unaambia wazazi, unawapigia simu, mama, ndio huyu mimi nimeshika njiani, ninaenda kanisani, nimefunga siku 7, lakini nilipokuwa nafunga nilikuwa naomba nikiwa na shilingi 7,000. Kwa hivyo ninaenda kuwatolea yale madhabahu ambayo yako kwetu ya kutolewa, wanawake kutoishi na ndoa, wanawake kutoishi na waume. Sasa nimeenda kukutolea, Mungu atusaidie. Mama, ukienda kanisani usitusahau. Mama anacheka. Ehe. Unasema aje? Eti ulikuwa una fast? Ulikuwa una fast, umefast siku ngapi? 7. Na uko na ngapi? Niko na 7,000. Unaenda kufanya nini? Naenda kutolea Mungu sadaka ya kuteketeza, itoe madhabahu ya kutolewa kwetu. Nani alikuambia nyinyi mlilaniwa muwezi olewa? Wanaume wangapi wamekuja hapa hivi wanataka kukuoa na wewe haukwangi? Nikikuita kuja nyumbani, kuja nyumbani ukuje. Sasa ile kitu kiko, tuma hiyo 7,000 hapa, baba yako ni mgonjwa hata saa hii ndio tunamuelekeza hospitali. Wewe enda kanisani omba. Mungu kwani hawezi akakusikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kwa M-Pesa unatuma hiyo 7,000. Na tena unafika kanisani, unapasa pasta naye amekausha. Kuna wengine hata saa hii wametumana na shilingi 7,000. Hata kuna wengine walikuwa na pesa na wamezaa tu matiari, na hizo pesa zimeenda kufanya kuwafunga. Badala uinue mkono useme, pastor, vile umeongea hapo tu ni mimi. Sasa ninaomba unisaidie, nitafanya aje? Pastor atakurekebisha, atakwambia ya kwamba mama yako mahali amepeleka pesa ni kwa mganga, baba yako hakukuwa mgonjwa, na mahali amepeleka hapo umeenda kufungwa, hutapata kazi. Sasa tunaomba ya kwamba akienda kufunga kazi yako isifungwe, alafu na wewe ukipata fedha utatolea Mungu zaidi. Sasa simama na hiyo imani. Alafu mama anakupigia mwisho wa mwezi, ulienda kazi? Unamwambia ala, alienda ache kazi. Mimi nilifikiri kazi yako imeisha urudi hapa nyumbani. Hapana mama, kazi haijaisha. So anarudi pale tena kuuliza, mbona uliniambia utafunga huyo mtoto asifanye kazi arudi hapa nyumbani na hajafungwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu huyu mtoto ameongea ukweli, amesaidiana na mchungaji. Watu wa saa hii hawataki kusaidiana na wachungaji, wanaweka siri. Maandiko itasema ya kwamba unapotoa sadaka uweke siri, uweke mpaka dhambi siri. Dhambi iweke kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wakati wetu tulipokuwa tunajifunza katika kuingia kwa kipawa, hakuna kitu ungeficha mchungaji. Hata kama umetoka kufanya sasa hiyo unamwambia nimefanya. So akusamee. Alafu utubu, uongozwe njia ya kutubu.
Ndio maana wachungaji wengine wakasema kwa sababu watu wanakuwa na mioyo migumu ya kutotubu. Sasa anakwambia angalia kwa ukuta, anza kutubu nyuma yangu nikiongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anaanza kukwambia haya, mila za ukoo, wewe unagonga miguu chini mara tatu na mikono mara tatu, unasema chini. Damu za ukoo unagonga hivyo. Yeye amekuongoza tu kwa sababu anajua huwezi ukamwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nakwambia kile kitu unaongea ukweli kitakuweka wasi na hakuna siku roho yako itasumbuka. Wale watu unaona mtu anakufa akifufuka ni wale watu ambao huwa walikuwa wakiweka siri. Wanaenda kwa wachungaji na wako na vimadawa. Wanaenda kwa wachungaji na wako na vimiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hii nilinunua 10,000. Hata pasta akisema tutupe vijiti mimi siwezi tupa. Ameweka hapa. Ni nani wewe uko na dawa? Na amekausa. Kama mko na dawa simseme haraka haki tuende kipindi kingine. Shetani ashinde. Kwa sababu anajua ni yeye. Sasa anakosesa nyinyi amani. Ukiona anapita haraka, na kama mko na hiyo dawa simfanye haraka tuende kipindi kingine, jamani tumechelewa. Ni kwa sababu anajua ndiye ako naye. Sasa na nyinyi mnainuka. Mbona anapenda kutupomu tupomu huyu? Mbona anapenda sisi tuko na madawa? Sisi hatuna madawa. Shetani ashinde.
Shindwe.
Anakatalia. Halafu mchungaji anasema haya, mwenye ambaye uko na hiyo kijiti, ukikuwa na amani nenda pale nje utupe. Ukitaka usitoke kwa huo mlango kabla hujatupa hiyo dawa. Nasema nitupe 10,000. Hii ndio inanipeanga kazi. Achi mtumishi alimfunza ama huyo mganga alimfunza ya kwamba unapokuwa na hii kijiti, ukifika kwa yule mtu anakupea kazi, kazi yake ni kusugua meno. Kwa sababu alijua ya kwamba wewe unapoenda kazini huo usugui meno, ukienda kuongea unanuka mdomo. Meno yako imejaa ugali. Sasa bosi anashangaa huyu naye ni mchafu anakufukuza. Sasa mganga akajua hiyo ni siri. Utukuu tunasugua meno. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Yeye alikuwa anajua ya kwamba wewe hujui kusmile, ukifika kwa bosi umekunjamana. Sura yako imechapa kwa sababu ulilala njaa, umeamuka hata maji haiko kwa nyumba, hata hujaoga, unaenda kazini. Kwa hivyo akakufunza kusmile. Ukifika kwa huyo bosi meno yako hakikisha iko nje, unacheka vizuri, atakupea kazi. Shetani ashinde. Na hapo unajua ya kwamba hii ndio dawa. Akakufunza namna ya kupata pesa. Halafu pasta anakuambia hii dawa tupa. Maana maybe hii kijiti aliyokupea ni zile dawa ambazo zinafunga watu wasikuwe na waume, ni zile vitu ambao wanafunga. Sasa hilo unaenda kulala unajipata huko kwake, kwa sababu yeye ni mwanaume, unajipata unalalishwa na mwanaume kama wewe ni mwanamke. Kwa sababu wewe ni mwanaume, unajipata uko na mke mwingine. Bibi akienda kukuambia ya kwamba mume wangu kitu gani? Na niambia nini? Kwa sababu ulipewa hiyo kijiti. Mume anapoenda kukuambia mke wangu, nani mke wako? Ulinioa lini? Sisi hapa tuko come we stay. Wewe ni rafiki. Kwa sababu ulipewa kijiti. Kwa sababu ulipewa kichifu. Mpaka wengine wanafundishwa uchawi. Unapoamka asubuhi, uhakikishe hii chifu umeipurusa. Sasa unapata mtu saa 11 anaangalia, anajifanya anamwaga maji, watu wasimuone, anaenda anafanya. Hey, na nikikuja hapo kwa mboka kwa kazi yako hakika ni vipi? Ana polisi. Na mama yake hakumfundisha hiyo uchawi. Shetani ashinde. Sasa watu wanaanza kumkataa. Watu wanaanza kumkataa. Akienda kusalimia mtu anamwambia, hey! Na mbona tangu nianze kwenda kanisa la Neema ninakataliwa. Hii kanisa ndio mbaya. Hapana. Kanisa si ndio mbaya, ni hiyo chifu. Hiyo chifu ambayo huo unapuliza wewe, huo unachukuliwa roho yako inaenda kwa huo mganga. Sasa unakaa wewe ndio muonaji mahali pale, nyota yako inatumika mahali pale. Wewe unakuwa pale ukitabiri, hapa ni mwili ndio inatembea. Shetani ashinde. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anasema mbona tangu niende Neema nimeparara sana. Hakika nimekauka. Hata nyinyi mnaona. Mimi nilipokuja hapa nilikuwa niko na mali, nilikuwa vizuri. Nani alikwambia wewe ukuwe na vijiti? Nani alikwambia wewe ukuwe na vichifu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekaa hapo Neema, umesai tu. Umesai simama ukasema mimi nilipokuja hapa nilikuwa na chifu, nilikuwa naambiwa polisi, nina polisi, nilikuwa naambiwa weka kwa nguo ya ndani, ninaweka. Sasa nimeacha kuanzia leo, niombee nipate baraka yangu upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna binti mmoja, yeye alipokuwa anakuja hapa Neema, kazi ya mumewe iliisha. Akakuja akaniambia, Pastor, mimi nilipokuja hapa mume wangu angerudi kwa nyumba bila 40,000. Angerudi kwa nyumba bila 50,000. Lakini sasa tangu nikuja hapa hakuji na kitu. Nikamwambia mume wako ni mwizi. Kwa sababu saa ile wewe ulikuwa ukiomba, ulikuwa unafunga roho za wizi, umemfunga. Roho za kunyang'anya, wauaji umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ujue yeye ni mwizi, nenda sasa hivi utampata hapo kwa nyumba, kwa sababu kazi itakuwa hakuna, na atakuambia straight kila huwa anafanya. Na kwa nini alikuwa anakupea bangi ukivuta? Alikuwa anasema ati nikivuta bangi ndiye ananipenda. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Nenda sasa. Yeye alipofika pale kwa nyumba, alimwambia unajua mke wangu mimi huwa nakuwa mwizi. Vile nakwambianga anaenda kufanya kazi ya engineer, huwa tunaenda tunaiba kwa magari zile zimepakiwa hazina mwelekeo kama hizo ziko hapo nje. Park benches anachukua nje, anaenda anauza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tulipokuwa tunaenda kutoa hizo vitu, tulipatikana wangu watatu wameuawa, mimi peke yangu ndio nimeponyoka. Alikuja kama ile kifaranga sasa imenyeshewa. Pastor, sasa nifanye aje? Nikamwambia haya, kwa sababu alikuwa anasema yeye ni engineer, sasa tunaombea uengineer, aanze kufanya kazi ya kutengeneza magari, akileta pesa ukikula, si zile za wizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaokoka akaanza kufanya hiyo kazi. Sasa anapata riziki yake ile kidogo, na hapo ndio tunakimbilia huyo mzee. Usijaribu kuniambia nimuache, maana kila mwezi lazima nipe 10,000, kila wiki lazima nitumie pesa ya kujipodoa. Unaniambia nimuache na nikule nini? Na ndio unasema sasa pale Neema, hawa wanakataanga, ukienda uambie niko na mume, wanasema huyo hapana. Ukienda uambie ya kwamba niko na mke, huyo oh, huyo hastahili. Kwa sababu huyu mchungaji anaona beyond, anakuona mbele, anaona mbele ya huyo mtu, anajua kile kinaenda kufanyika. Ndio huyo mtu saa ile wewe umemuoa kirasmi ya kwamba wewe utakuwa mke wangu, hakui ile hali alikuwa. Wewe ulimpata vizuri, mkaoana akiwa hana safari, lakini sasa akifika kwako anakuambia mkifika Sunday, kwanza anaanza Friday kukutia kisirani. Mimi hiyo kanisa yenu siendi. Hata anti yangu ako Githurai ameniambia niende kumtembelea. Wewe tafuta feo nipe. Si anti yake, ni yule bwana ambaye ako Githurai ndiye anaenda kuona. Ni yule bwana ambaye ako hapo kwa ploti amehamia juzi ndiye anakuwa anaenda kumuona. Sasa wewe unaona mwanaume wa wenyewe amehamia hapo, ni mtu ambaye hana bibi, hana mtoto. Wewe unafikiri ni mtu tu, ni bwana mweza. Na unaona msichana wa wenyewe amehamia hapo juzi, hana bwana, hana mtoto, ni bibi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakwambia wewe, enda mume wangu kanisani, ukifika utuombee sana. Lazima niende hapo nimuone anti yangu, nikimaliza nitakuja. Wewe unaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaenda anamalizana na bwana yake, anamalizana hapo, anamwambia kale kamchinga kalinipea 2,000 ndio hii. Anampea, wanapika nyama, wanakula, wanaenjoy. Saa 6 sasa ndiye anakuja kuona mahali mume wake alikuwa anaombea. Bwana Yesu asifiwe. Akishafika, wewe ambaye unajua umekula matunda, tafadhali anza kutubu. Mume wake yeye anasema mke wangu hajafanya dhambi, hata sisi tumejilinda. Tangu vile basi alisema wale wanaingia kwa vipawa, msijaribu kutembea kukula matunda siku 3. Sasa mimi kutoka Friday, Saturday, Sunday mimi sijafanya makosa. Lakini anaona mke wake anapepeta.
Anaona mume wake anapepeta. Sasa anashangaa. Na ndiye anakuwa wa kwanza kukukosesha amani. Unaona vile hao basa wananionea? Mimi siendi hapo tena. Hawaoni. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mume wangu tulikutana na wewe kweli? Hapana. Lakini hapa yeye anajua kweli nilifanya dhambi. Hata nimekula nyama choma ndio nikaenda hapa. Lakini anakufulisi. Ukiona mtu anafanya hivyo, enda kwa magoti. Ambia Mungu vile wachungaji walikuwa wanaomba kwa ajili ya hili jambo. Na mimi ukweli sijafanya hili jambo. Ninaomba unipe ufunuo wa mke wangu. Naomba unipe ufunuo wa mume wangu. Na utapata mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ameweka, anakudanganya huyu ni ndugu yangu na anajua ni baba watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakudanganya huyu ni kasa ni kutoka nyumbani, kwa sababu anajua wewe hamjawahi enda kwao. Anakudanganya huyu ni kasa ni kutoka nyumbani. Wacha tukimalizana nitakupata hapo kanisani. So wanabaki hapo kwa nyumba yako na wanaharibu hata kitanda yako. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa ni laana kwa sababu ye anafanya dhambi kwa nyumba yako na baraka zinatoweka. Sasa wewe unashangaa wiki imeanza Monday, hapa Neema walikuwa tu hapa, fungua kazi za watoto wako, hapa fungua kanisa, hapa fungua pale anapoenda apokelewe, akienda ndiye apokelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nashangaa, tuliomba nipate kazi, hawa wameingia, mimi sijaingia. Anarudi kwa nyumba, nilijua tu utarudi, hujaingia. Kwa sababu anajua yule alileta hapa amemwachia 10,000. Sasa anakuweka hapo, wewe unakula pesa za usherati, unakula pesa za uzinzi, unakula pesa za wizi. Halafu unasema tangu niende kanisani sijawahi barikiwa. Wewe ndio unastahili kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubadilishwe. Ndio maana tunasema kuja Saturday tukufundishe uingie kwa kipawa, kwa sababu ukiingia kwa kipawa hakuna jambo litafanyika bila kuambiwa. Na hata mali anaingia lazima utaonyeshwa. Saira na spa, wewe utafika kwa kanisa kumbe umesahau Biblia. Unajua siku ya mwisho kuanikwa inakuanga aibu sana. Utakuja ufike hapa na ukumbuke, we leo nimesahau Biblia. Na ukaenda unapata kase hapo kwa nyumba yako ya brunch, nakula nyama choma na soda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu namuuliza, si ulisema huyu ni kase? Na mbona sasa hii tutembee kama watoto watakatifu. Ile vitu tulikuwa tunafanya hapo kale tuachane nazo. Kama umeokoka sema nimeokoka. Kama hujaokoka sema sijaokoka, uanze kuombewa wokovu. Kuliko kusema umeokoka na huku unafanyisha mwenzako dhambi. Kuliko kusema umeokoka na huku unafanya dhambi kwa wazazi. Mzazi anajua ya kwamba mtoto wangu ako Nairobi, ameolewa ako na mume, ameoa ako na bibi. Lakini hapa mume anamwambia ukienda kwa maombi uniombee pia. Sioni kama tutakuja leo, hatuko off. Lakini anajua ninaenda kutembelea rafiki wa kale. Rafiki wa kale anaenda as far as mpaka anahamia hapo kwa plot. Sasa wewe kila saa, kila jioni, wacha niende nione mama Kamene. Ni tusemesane kinji. Kinji. Hapana, si injili. Ni dhambi ambayo huwa inafanyika hapa ambayo wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ni kitu gani huwa unafanya kikiwa siri ni dhambi ambapo siri ya Mwenyezi Mungu wewe ukaweka. Ni nini hiyo unaifanya dhambi siri, lakini siri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba anasema unapotoa usikuje ukajianika mbele za watu. Mimi ndio nilitoa 10,000. Hey, vile wamelipa hiyo nyumba mimi ndio nililipa. Na hata hizi nguo amevaa mimi ndio nilinunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo huwezi weka siri, lakini dhambi unaifunikia. Wewe unajua vizuri Ya kwamba mama yako alikuwa anakuongoza njia za kiuchawi. Kila saa mkiamka asubuhi anakuambia twende kuona daktari fulani. Na imekuwa sasa usai. Lakini unajua tu kabisa mama yangu ndiye alikuwa ananipeleka mahali fulani. Kila mwisho wa mwezi lazima tutembelee huyo daktari. Ukienda kuulizwa na huyu mtu ambaye ni mganga huyu, mnakaa chini mkinyorosa miguu, yeye ni nani? Sisi familia yetu ni ya Kikristo. Hiyo ndio sielewi. Shetani ashindwe. Lakini sasa si mimi nataka kukufungua wewe usai. Mbona usiniambie huyu mganga? Ah, huyo simjui kabisa. Umjui simjui. Lakini hapo unajua tulikuwa tunaenda na mama, na sasa vile bwana yangu amekalia hapa, huyu pasta anataka kunitoa ugali kwa mdomo. Hapo sisemi. Sasa inakuwa ya kwamba si mimi nimeenda hapo, nimeshaisa. Mimi nimeenda hapo, nimeshaipata kazi. Nimeenda hapo, nimeshailipa hata nyumba. Nimeenda hapo, mimi nimeshaifanya hata biashara. Lakini unaficha dhambi. Sema hiyo dhambi ikuwe wazi. Sema ya kwamba basa, mimi mahali umesema hapo tulikuwa tunaenda ndio na mama yangu. Sasa vile umeona hivyo nifungue, tutaanza kukufungua. Tutaanza kutoa hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuongoza. Utapata kile unataka. Hivyo ndio inastahili Mkristo utembee. Na ndio maana Mathayo akasema ya kwamba msiwe kama wanafiki. Kwa sababu wao wanafikiri ya kwamba wakijionesha kwa watu ndio watu watawainua. Lakini nakwambia huyo mtu ambaye anakusifu leo, siku moja atakudhihaki. Vile unamuona anakusifu, vile unamuona anaingia ananunua hizo soda, unakula hizo nyama, siku moja atakudhihaki. Namna gani? Si wewe ulikuwa unanikimbilia, uko na kitambaa na unanikujia, mimi nilikuwa nakuita. Sasa hiyo sasa umeshikwa na kisununu. Sasa hiyo sasa umeshikwa na gonoria. Sasa hiyo sasa umeshikwa na ukimwi. Ndiye anakuuliza hayo maswali. Na hakukuwa anakuuliza hapo mwanzo. Shetani ashinde. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizi nyakati tuko nazo wapendwa ni za mwisho. Na lazima tukubali kuweka dhambi zetu wazi. Tujulikane ukweli tumeokoka. Tujulikane ukweli matendo yetu ni mema. Ndivyo Mwenyezi Mungu anapoenda kurudi hatupate tukiomba. Maana alisema ya kwamba kesha mkiomba, maana mjui sana wakati mtakaporudi. Hakusema ya kwamba kesha mkifanya kazi zenu. Alisema tukeshe tukiomba. Katika mikesha na kuomba na kufunga kunakuwa na ushindi. Fungu la 5 anasema ya kwamba tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Kuna watu meona ameweka mic ngapi? Hapa tatu, hapa tatu, si ndio? Baba baba baba, santarawa santarawa santarawa, kerwa segereba segereba santarawa, na anageuza na hii. Sasa yeye kazi yake ni kutembea hapa, amevaa suti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana yeye hana haja na sadaka, hana haja na kuongoza watu kuingia katika njia ya uzima wa milele. Yeye alienda akapepa visasi vya wanawake akapeleka kwa Illuminati. Na alipouza hizo visasi vinamfanya anakuwa na pesa. Ananunua hizo maspeakers, hizo mamics ameweka. Sasa yeye hawaongozi kwa njia ya uzima wa milele. Anawaambia vaa stand hata 10. Hiyo ni mapambo. Vaa hata rongi, sisi hatujali. Hawaongozi. Maana hana haja na roho za kukombolewa. Hao ndio tunaambiwa tusikue kama hao. Na ndio napata yani lazima mtu apige nduru. Hey, Yesu, Yesu, tembea, tembea, okoa, okoa. Na mwingine naye ameenda kwa makoti anaomba pole pole, pole pole. Kwa hivyo tunapoomba kwa siri, Mungu hujibu kwa wazi, bila kujionyesha kama hao watu. Hao watu kazi yao wanasema, vile nilikutaji, nilikuwekea tu mkono hivi, si ulipata? Nilipata. Vile nilikung'oa, si uliona? Niliona. Lakini hana njia ya kukuongoza katika uzima wa milele. Na hao ndio wanamalizia kukua wafuasi wa Wakristo katika makanisa. Unampata hako hapo, tuombe pamoja, hataki.
Tuimbe pamoja hataki, tuongoze pamoja hataki, lakini akiona mgeni amekuja, unipe namba yako ya simu, kuna mahali pazuri hapo ndio kuna roho. Shetani ashindi. Sasa unaona mgeni ameamuka, unasema pastor, nilikuwa na haraka, wacha tutaonana, niombee nifungue niende. Shetani ashindi. Na unaona na mwenzake pia, hata ile kazi vile ulikuwa unaniombea, ninaona njia imefunguka, hata mimi pia nifungulie kwa hilo ombi. Bwana mahali mics ziko tatu na hapa tatu. Shetani ashindi. Bwana Yesu asifiwe. Pale anazamishwa katika bahari, anaanza kuona sasa maji yamejaa, yamefurika, anaanza kuona amepupuu mpaka mavi imesona, anaanza kuona anajisaidia haja ndogo kwa vichaka, anaanza kuona waliokufa, anaona anafinyililiwa, anaangamizwa. Sasa hiyo sasa ndiye anakuja, niliota sijui ile mama wa nyumbani kule. Hataki kusema ya kwamba vile tuliondoka nilibeba ule mgeni wako na nikampeleka kwa fulani, na hapa fulani akamtoanisha shilingi 10,000 na akanikawia 2,000. Tangu anipee hii 2,000 mimi naona hizo vitu. Hasemi hiyo. Anasema sijui tangu tutoke hapa Jumapili ninaona anateseka. Sasa pastor ndiye anapepesa mzigo. Hataki kusema yeye dhambi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu kama hao ni mwanafiki. Watu ambao wanapenda kuswali ndio watu wawajue. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona watu kama hao, wewe wacha wakweke.
Amen.
Tuko na mtu mmoja alikuwa anaitwa marehemu. Alikuwa ananiambia ukiona mtu ameanza kufika mahali, tuimbe hataki, tuombe hataki, wachana na huyo mtu. Huyo ni mnyang'anyi, ako kanisani kunyakua roho, na akichukua usijali, kwa sababu amekuondolea shida. Aliponiambia hivyo, tangu hiyo wakati ndio siwimbiangi mshirika. Sasa ile kimeumana. Sasa yule amepea pesa, amemwambia mimi nilikuwa nimeambiwa na apostle nienda aniteketezee ndoa yangu irudi. Na tangu wewe tuombe hiyo kanisa yako ndoa yangu haijarudi. Nipe pesa yangu twende kwa huyo pasta wako. Sasa hiyo ndiye anasema, halo pasta, leo nimeona nikutembelee, niko na emergency. Naweza kuja na niko na mgeni mzuri. Na huyu umeleta si alikuwa hapa. Umesai kuja. So anajipretend. Shetani ashindi.
Shindwe.
Mpaka lini? Lakini hapa Ezekieli alitangulia kusema ni leo ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao wanatumia jina lako kukula kwa ajili yako wewe, wale ambao wanatumia nyota yako kukula kwa ajili yako wewe, leo ndio mwisho wao wa kusikwa hapo chini kuzimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema ya kwamba hao wanaotumia wewe, wewe uko tu kama mfanyakazi, huo ndio mwisho wako. Utawapata. Kama ni bibi anafanya hizo vitu, lazima utamupata. Na utakuja uniambie nimempata. Kama ni mume anafanya hizo vitu utampata. Life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hilo umempata, wewe mlete tuombe. Usipomleta tuombe, basi jua kile umepata akiwa nacho na amekuomba msamaha, ndicho atatumia kukuua. Sasa hilo wewe umepata na mtu na makosa, wachana na huyo mtu. Usikuje ukamfuatilia. Ikuwa ni rafiki ambaye umempata akikusengenya na hapa anasema sikukuwa nakusengenya kwa ubaya. Futa yeye kabisa, kwa sababu vile anajipendekeza hivyo na umemjua, ndiye anatafuta kukuwekea hata sumu sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mtu umepata kazini anakuharibia kazi, anaanza kuambia mkubwa juu yako, unafika tu unasikia Chaso. Na mbona unanitaja? Sikuwa nakutaja kwa ubaya. Tulikuwa tunaongea na boss. Huyo mtu jua anakuharibia kazi, futa yeye kuanzia hivyo. Achana na urafiki na yeye. Anza kufuatilia yeye na utapata yeye anataka kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuje ukalala, maana atakuweka kwa simu. Kwa hivyo mafundisho ya siku ya leo nafikiri tutayafikisha hapo. Na wewe ambao unataka huduma, huduma inafanywa mwisho wa ibada. Na mwisho wa ibada kama imekuwa congested, haina nafasi, kuja Jumatatu ama Jumanne. Utahudumiwa, utaridhika, utauliza maswali yako, utaombewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema hivyo? Maana hapa tunasema kuja saa 12, saa 1, saa 3, saa 4 tuhudumiane. Nafika hapa saa 3 hakuna mtu. So nikikuja saa 2 napata nitakuwa peke yangu, saa 1 nitakuwa peke yangu. Tuongozane tukuje mapema. Watu wa Katoliki huwa wananifurahisha na imani yao sana. Tulipokuwa tunaenda hii kitu wanaita Noel, ulikuwa unaamka mapema, usipoenda mapema pata tayari ameondoka. Wewe ukapata ni msaidizi hapo hapo ndiye anakusanya sadaka za kupelekea pata. So ilikuwa tunaamka mapema sana ili umfikie pata atupee utakatifu, utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka hapo nikashiriki Lutheran. Tulikuwa tunaamka mapema kesha itupate saa 10 ili saa 11 tuanze maombi. Niliposhiriki PAG tulikuwa tunaenda mapema. Ikifika saa 8 hakuna usingizi, ili saa 9 saa tuanze maombi. Na katika hayo maombi ndio yananifanya niko mchungaji. Na wewe kile kinakufanya ukuje saa 6 ni nini? Kama ni kazi, anza kuomba ya kwamba Mungu, nataka nianze kupewa mapema ili nikuje mapema na mimi nipokee baraka yangu ya kwanza. Maana wale malaika wa saa 1 wanaendanga bila mtu, malaika wa saa 2 wanaenda hakuna mtu, malaika wa saa 3 wanaenda hakuna mtu, saa 4 ndio unaingia, saa ambayo hakuna. So tujaribu tukuje mapema, tuongozane kiinjili, tufundishane, tujue ni wapi tunaelekea na ni nini tunastahili kufanya. Tukifanya hivyo tutaona ufalme wa mbinguni. Tukifuata sheria za Mwenyezi Mungu, naye hatawahi tuacha hata tukiwa tumefika mwisho. Maana Mungu anasema ya kwamba simama nami katika ujana wako, uzee ikija nitasimama na wewe. Sasa huu ndio ujana wako wewe, simama na Mungu. Siku ya Mungu Sabato iheshimu. SDA huwa Sabato tulikuwa tunaanza saa Friday saa 12. Kwetu ungekuja upewe chembe Friday. Lakini hapa tuko na wale hata wanafanya biashara Jumapili, si ndio? Tunauza sukuma, ilibaki jana na sasa Sunday ndio customer wamesoa. Nipe ya 50, unajua leo unaenda kanisani hautakuwa. Nipe ya 100, unajua leo unaenda kanisani hautakuwa. So unasindia kuuza, kupeana. Kupeana mpaka mwingine anakupea sila ambazo zinanyakua baraka zako. Sasa unarudi umekaa hapo umenyamaza kimya. Unasema nilikuwa natengeneza, ningekuja bila sadaka basi huwezi nikubali. Shetani hashindi. Na hapa maandiko inasema tuheshimu Sabato, maana ni takatifu ya Mwenyezi Mungu.
Shindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuheshimu Sabato. Hatungepeana jembe. Mimi siku moja nilivunja kanuni kwa sababu anti yangu alikuja akiwa mgonjwa sana. Akaniambia, unajua wewe ukichuna dawa ninapona, nichunie hiyo dawa. Baba kwenda kumpata akamwambia, unafanya nini hapa kwangu? Naye alikwambia uambie mtoto aanze kuchuna dawa leo, kesho ni siku ya Sabato. Nikamwambia mimi unajua sijakuwa MSDA. Sijakuwa MSDA. Mimi nilikuwa nasema mimi ni msororaji. Kazi yangu ni kusorora. Siku ikifika nitawaambia nini nitakuwa ninaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikamwambia we, mimi nimefanya yangu. Anti wewe ende upone. Alipopona Jumapili inapoamkia asubuhi, alikuwa amekuja na maziwa na lita 5. Akasema unajua ule mtoto vile alinitibu, nililala vizuri leo, sijasumbuka, mikono haijaniuma. Nikakamua maziwa nikasema nikikuja niwapee. Sasa hiyo sasa wanacheka wanafurahi. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu wa dunia anajua kufanya hivyo, kile kinakufanya wewe uende kwa mchungaji ni empty and handed. Mchungaji aombe, Baba mbariki, Baba mbariki. Mpaka midomo imekauka. Alafu ukimaliza nasema asante pastor. Tutaonana siku nyingine. Lakini hiyo siwezi kuvaa. Lazima niende kwa huko kwa Steve, Pastor Steve ndiye anaona mpaka juu. Hii ndio nitamtolea. Ni nini hiyo? Kwa sababu hata kitambo ulipokuwa unaenda kwa muonaji, hata maandiko hapa vile inasema Sauli alipokuwa anaenda kuinuliwa, Aliuliza tunapoenda kwa huyu nabii ambaye ni Samuel, je, uko na, mimi sina sadaka. Ila akamwambia niko na senti. Twe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni nini ambayo unafanya hiyo inafanya wachungaji wanakulaani? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mnapoenda mahali na hao watu wasiwakaribishe, ya kukung'ute mavumbi katika miguu yenu na wajue ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaomba. Ni nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utafakari hiyo.
Amen.
Sasa kwa siku ya leo mimi nafikiri nimemalizia hapo na nimeelewesha ya kwamba huduma kutoka Monday mpaka Friday. Kama unakuja.